Mungu akubariki sana. Tumefika mwisho wa shughuli, tumeshapokea zawadi kama alivyosema mtendaji ambaye ni katibu wa UWT mkoa wa Mbeya, watendaji ambao ni wasimamizi wa mali za UWT, ninaomba msituangushe. Tusifanye urafiki kwenye hii biashara, tumaanishe. Huu mwanzo ni mwanzo mzuri. Mheshimiwa, Mungu akubariki. Wewe maneno kidogo. Kazi zaidi. Tulia safi. Safi. Nimeiona kazi yako mama. Asante sana, tunakutakia safari njema. Tuko pamoja na wewe. Mungu akusaidie, hatutakuangusha. Na tunakutakia afya njema. Tuko pamoja. Kikubwa ukisema unaelekea upande upi, tutakuunga mguu na mikono.
Siku ya leo nilikuwa natimiza ahadi ambayo nilikuwa nimetoa kwa UWT mkoa wa Mbeya, ambayo nilitoa 2017 siku ya mkutano mkuu ambao ulikuwa unahusu uchaguzi. Nikawa nimezungumza nao kwamba wanawake wa hizi wilaya wabuni miradi ili tuweze kusaidiana sisi kama wanawake kusonga mbele kiuchumi. Sasa tumepata changamoto kidogo kwa sababu wakati mwingine tunakuwa hatuna ule ushauri wa kitaalamu, kwa hiyo kina mama hawakuleta hiyo miradi. Lakini sasa mimi nikawa nimefikiria kwamba kipindi hiki kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, kina mama wanaweza kutumia fursa ya kuuza nguo za chama. Kwa hiyo hapa siku ya leo wamekabidhiwa kila wilaya, kwa maana ya kila wilaya UWT wamekabidhiwa vitenge 100 ili waanze kuviuza hivyo, halafu tuone watafika navyo wapi. Lakini pia wameshauriwa kuanzisha sasa vikundi ili vile vikundi viweze kukopesheka kirahisi. Naamini huu ni mtaji ambao utaonesha kwanza kwamba zile fedha ambazo watazishika watakuwa wao wenyewe wamezifanyia kazi, kwa maana ya kuuza hivi vitenge kwa bei ya rejareja wakati sisi tumenunua jumla. Kwa namna hiyo wataweza kupata hapo faida. Sasa tumekubaliana kama wataona wanaweza kuendelea na hiyo biashara, basi tutakuwa tukiagiza vitenge vingine ili waendelee kufanya hiyo biashara. Lakini kama wataona kuna changamoto kwenye hiyo biashara, basi watafikiria kitu kingine cha kufanya na sisi tutaendelea kufanya nao kazi. Na nimetoa mfano hapo kwa upande wa Mbeya Jiji, wanafanya vizuri na wao siku ya leo pia wamekabidhiwa vitenge 100, lakini wao tayari wana kikundi chao kizuri kabisa ndani ya UWT ambao mpaka sasa wana mtaji ambao ni takriban milioni 2,700,000. Na mimi nimeahidi kwamba nitawapa fedha kama hizo hizo walizonazo wao milioni 2,700,000. Kwa hiyo wao watakabidhiwa fedha siku ya tarehe 9 mwezi wa 6, siku watakapokuwa na mkutano wao huo wa kikundi. Na nimeziahidi pia hizi wilaya zingine, kadri tunavyoendelea kufanya ili zoezi, basi na wao wataongezewa mtaji kadri wanavyofanya biashara. Na naamini kwa sababu wanawake wanafanya kazi vizuri sana kwenye vikundi, basi wataweza kufanya vizuri, na sisi tukiweza kusaidiana nao tutaendeleza hilo gurudumu la maendeleo kwa wanawake wote wa mkoa wa Mbeya. Na haitakuwa tu wanawake wa UWT kwa maana ya walioko ndani ya CCM, lakini hata walioko nje wataweza kupata hizo huduma ambazo zitatolewa na hawa wanawake walioko ndani ya UWT. Na tunafanya nao kazi kwa kipindi kirefu, yako maeneo mbalimbali ambayo tumeshasaidia, lakini tunatamani taasisi kama Umoja wa Wanawake Tanzania iweze kusonga mbele, na ikisonga mbele taasisi, basi kwa namna hiyo hiyo hata wanawake mmoja mmoja wanaweza pia kujikwamua kiuchumi.
Oye! Tulia oye! Kwa majina anaitwa Zabibu Nuro, mwenyekiti UWT wilaya Mbarali. Mheshimiwa Naibu Spika, tunakupenda ndani ya moyo. Wewe ni mtu wa vitendo, sio wa maneno. Kwa kweli hichi ulichotufanyia umefanya jambo kubwa sana.
Leo ungekuwa labda unagombea viti maalum, watu wangeongea sana, lakini wewe hugombei viti maalum. Wewe ni mtu wa moyo wa kusaidia, na Mbarali ushatusaidia na tena umetusaidia. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Kama wanawake kwa umoja wetu, fomu tunakuchukulia wanawake wa mkoa wa Mbeya, na sio Mbeya jiji, na sio Mbeya jiji, tunachukua mkoa wa Mbeya fomu. Mheshimiwa Tulia, wewe ni nuru ya Mbeya. Wewe ndiye nuru ya Mbeya. Mungu akuweke miaka 100. Tulia safi. Mbeya bomba.
Anaweza, anaweza wewe. Ndiyo maana
Tulia bomba.
Ndugu mwenyekiti na mheshimiwa wetu, awali ya yote, kwa niaba ya watendaji wenzangu, mimi nikiwa kama mtendaji wao mkuu wa mkoa huu, nichukue fursa hii kwanza kukushukuru sana. Lakini pia nimesimama kusema maneno mawili. Tunatambua chama chetu kina itifaki. Akishaongea mwenyekiti hatakiwi tena mtu mwingine yoyote kuongea. Lakini kwa unyeti wa hili jambo, mwenyekiti ameniruhusu akasema katibu wake endelea kile ambacho nataka kukizungumza. Ninachotaka kuzungumza ndugu zangu, sisi kama viongozi kunakuwa na jambo moja, labda niseme kitu kikishaonekana ni cha jumuiya, usimamizi wake unakuwa mdogo. Nina uzoefu wa hicho kitu na nina imani miradi mingi ya vitenge, uhalisia uliopo, tunashindwa kuifikisha mwisho. Lengo sababu ni kwamba tunaaminiana sana. Unaweza ukachukua vitenge vyako leo 100, tunafika mawilayani, tunaviuza, lakini tunaaminiana kwa kukopeshana vile vitenge. Niwaombe watendaji tukavisimamie vitenge hivi ili vifikie lengo lililokusudiwa na mheshimiwa wetu. Vitenge tukiamua kuwakopesha haviwezi kuleta faida ya lile jambo ambalo tumekusudia. CCM oye! Jamani, ninachokisema uongo uongo?
Oi. Kweli.
Tunauza mheshimiwa vitenge, lakini mwisho wa yote faida yote ya vile vitenge inabaki kwa watu mikononi. Kwa hiyo niwaombe watendaji wenzangu tukausimamie huu mradi ipasavyo ili kuondoa hii dhana kwamba miradi mingi ya jumuiya inashindwa kuendelea. Tukaufanye huu mradi kama wa kwetu binafsi ili uwanufaishe wanawake kwenye maeneo yale kama ambavyo mheshimiwa wetu umeamua leo kutuletea hili jambo. Mimi ni kuhakikisha kama mtendaji wetu mkuu wa mkoa huu nitasimamia na nitafuatilia kwa karibu kuhakikisha lengo la huu mradi umekamilika.